Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Balevo Bar, tupo na Baba Levo pamoja na mashabiki wa WCB. Unajua bana, watu wasema kwamba kuna mtu mmoja juzi kati aliweza kuandika makala ndefu sana. Ni mtu ambaye ni shabiki wa WCB. Yeye alisema kwamba jamani, kuna watu kama kina Baba Levo ndio wanasababisha Diamond ashuke kimziki, kwa sababu wao pia wanajiangalia tu wao, ila hawamwangalii Diamond aweze wala kumshauri kwamba Diamond pambana kuweza kufanya kazi, toa ngoma kubwa, fanya hiki na kile. Watu wengi wanataka international song. Mashabiki wa Diamond wengi wanataka ngoma ambayo ni za kimataifa, yani ngoma ambayo ni kubwa, yani ufanye collab na mtu mkubwa, lakini sio kutoa ngoma na wasanii wa ndani, kwa sababu tayari Diamond ushatoka kwenye hizo level. Yani wewe sio tena kukaa na kuanza kufikiria kufanya kazi au collab na kina Baba Levo, kwa sababu tayari tunataka uende kimataifa zaidi. Lakini pia kuna huyo shabiki aliweza kuandika na kusema kwamba yeye anatamani Diamond pia aweze kubadilisha uongozi. Akatolea mfano Sallam SK sasa hivi anamiliki kituo chake cha redio, lakini pia Babu Tale ni mbunge, lakini pia Mwamba ambaye ni Mkubwa Fella pia ni diwani, lakini pia ana shughuli zake zingine. Hao machawa pia wanatamani kuweza kufika mbali kupitia mgongo wa Diamond. Kwa hiyo akasema kwamba kama vipi, badilisha system nzima, uwe na watu ambao ni wa international, wengine ma manager, lakini pia na watu wanaokuzunguka waweze kuwa watu tofauti na hawa kina Baba Levo. Sababu Baba Levo bana, yeye kuna video siku ya jana alikuwa anafanywa mahojiano na akawa amejaribu kuongea kwamba Diamond bana ana nyimbo nyingi sana ambazo kafanya na wasanii akina Baba Levo na wasanii wengine wa ndani. Kwa hiyo Baba Levo akasema kwamba jamani, hizo nyimbo Diamond inabidi azitoe kwanza, alafu ndo baadaye aje afanye ngoma zake kama yeye, lakini atoe kwanza ngoma za kwake na sisi. Sasa watu wa mashabiki wa WCB wameumia kweli kweli, na wakaona kabisa huyu jamaa hawamfikirii Diamond kutoka kimataifa aende akapambana na kina Burna Boy ambao ni wenyewe asivi wanawaza tu, wana focus kuangalia mbele na sio tena kurudi nyuma. Wanasema kwamba kina Baba Levo ndo wanarudisha mziki wa Diamond nyuma. Sasa huyu hapa amekuja kupost hiyo interview ya Baba Levo, afa sasa akasema kwamba sema hawa majamaa ndo wanamchangia kuharibu Diamond na kumzubaisha. Sijui naweza sema hivyo. Just imagine eti Diamond asitoe kazi za kimataifa kali mpaka atoe wimbo na Baba Levo. Zamani Diamond alikuwa amezungukwa na kina Sallam SK na kina Babu Tale na mameneja wake. Sasa hivi Diamond kazungukwa na machawa, inaumiza mno. Jumamosi hii tarehe 10 Burna Boy anaenda kutumbuiza kwenye fainali za UEFA ambapo ataperform kwa dakika 10 tu na atalipwa dola milioni 2 sawa na bilioni 4 za Kitanzania. Just imagine mtu anaenda kuperform within 10 minutes, halafu anapewa milioni 2 dola za Kimarekani, halafu bado sisi huku msanii wetu ambaye tunamuona ni msanii mkubwa eti wanamzunguka wanataka wafanye kolabo nao. Manake anachokitaka Baba Levo ni yeye atoboe, halafu yeye Diamond anaendelea kubaki pale pale. Ndo hizo akili za watu waliomzunguka Diamond kwa sasa. Wasema kama Mwambino kashindwa international, tusonge na Vanny Boy akaete Grammy au BT nyingine, maana Diamond anaonekana ameshaanza kudray kabisa kwenye mziki. Wasema wewe songa naye tu, kaanzia Simba msije sema na wabania tu. Wasema njoo tu. Wasema kwamba akianza nini bana, siasa achia wabunge, weka kazi ziongee. Wasema kwani ukiachana na mziki anaofanya pia ana mambo mengine yanamhitaji ayatimize. Nashangaa mafanikio ya Burna Boy na wa Nigeria wanasemwa yeye, kwa nini wasanii wengine msiwaseme? Wasema kwamba du, Vanny Boy mwenyewe yuko anaishia Chalinze siku hizi. Kifupi ni kwamba mziki wa bongo unaenda kufa kabisa, na siku Diamond akitoweka duniani hapa ndo mziki utakuwa umeishia hapo, maana hakuna msanii yeyote ambaye anapambana kupeleka mziki international. Wengi wanafanya mziki wa hapa hapa tu loko. Kwa kwamba ameshapotea kwenye game huyo, na hata kama akirudi hawezi fika alipoishia. In short, hawezi kuvunja rekodi zake tena za nyuma ambazo Diamond alikuwa ameshaziweka. Yaani kifupi ni kwamba mwamba kaishiwa mbinu. Wasema sawa Mungu, wasema kwamba kuna cha Mungu na nazungumza uhalisia, Diamond ameharibu mwenyewe muziki wake. Wasema kwamba unazungumza mawazo yako sasa, aliyepotea wewe wamuona wapi? Yupo busy na biashara, maisha mengine hayana formula. Leo akiacha mziki na kujiwekeza vizuri atakula kwenu. Kingine unaweza kukuta asipate show za mabilioni kama hivyo, ila akaingiza mabilioni kwa biashara zingine. Kama Mungu amekupatia jina, kwa nini usitumie kufanya malengo yako mengine mazuri? Wasafi TV utazani okay. Wasa kwamba kuwa busy na biashara ni baada ya kuona kwenye mziki ameshindwa, ndio maana sasa hivi yuko busy na biashara. Fika level za kina Burna Boy hawezi, Wizkid, kina Davido hawezi kufika kwenye level hizo. Siku hizi ameshakuwa hana nyota tena kama zamani. Wasema kwa nini mama yake amevunja rekodi jamani. Wasema kama unafikiria kwamba Diamond atapotezwa na mtu kama Baba Levo, basi ni wazi uelewa wako utakuwa chini sana. Yaani Diamond apotezwe na Baba Levo? Nyie jamaa mna akili kweli kweli. Kilichopo ni Diamond mwenyewe tu kuona ashapitwa na wale washindani wake na anafanya mziki kwa machale sana. Ashapoteza kujiamini, hana lolote kwa sasa. Nao Tanzania kimziki imeshuka cause haipo msanii mwingine mwenye ngoma iliyotoboa nje ya TZ. Konde anajitahidi kutoa ngoma ila bado hazina quality ya kufika mbali. Vanny Boy naye kashapotea, haimbi tena nyimbo za kusumbua nje kama Tetema na zingine. Mziki ushakufa, endeleeni tu na udaku, maana mziki wa bongo umewashinda sasa. Wasanii wetu wamekuwa na vitu vya ajabu tu. Wasa kwamba hawa ndo wanaompoteza Simba na Simba akawapa uhuru sana wa kuwa nao karibu. Ifike wakati Simba aweke mipaka. Yani hivi vichwa vilivyomzunguka Simba havina akili. Akili zao zinawaza tu matumbo yao na sio kumpambania Diamond aweze kufika mbali kama ilivyokuwa mwanzoni. Kama ilivyokuwa mwanzoni. Huyu anasema kwamba tatizo hata akitoa ngoma moja anakuwa busy miezi 10. Sio kazi bure jamani. Tuendelee kumsupport hivyo hivyo, lakini bado tu inaonekana ni kipengele kwake mwenyewe Diamond. Hataki kupambana aende kimataifa kama alivyokuwa akipambana mwanzoni. Sasa hivi yeye pia anafikiria kufanya kazi nyingi tu nje na mziki wake. Lakini Diamond mimi namkubali sana, akiamua kutoa ngoma hapa basi patakuwa hapatoshi, patakuwa ni pamoto kweli kweli. Tuendelee kumsupport hivyo hivyo, hamna namna.